Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Awali ya yote nami niungane na wenzangu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia sisi tukawa katika hali ya uzima na afya na kutudiriki tukaweza kupata sala yetu ya Ijumaa kwa wakati katika msikiti huu kwa jamaa sote kama ambavyo Mwenyezi Mungu amekuwa akituelekeza katika maandiko yake. Lakini pili, pia nichukue fursa hii kuwashukuru wenzangu na Waislamu wote kwa kuona haja, maana tulikuwa na Kamanda Mpinga tunapita njia tukasema wapi tutaenda kupata, na sisi tukadiriki swala ya Ijumaa, tukakutana na mwenzetu akatuelekeza tupite hapa. Hatukutarajia kama tutapata fursa ya kuwasalimia Waislamu wenzetu wote kwa ujumla waliofika hapa, tukiamini yawezekana kila kitu kina kheri yake kwa Mwenyezi Mungu. Leo katika sala hii ya Ijumaa tunaamini wachache wamestirika ndani, lakini fadhila kubwa kama ambavyo ametuambia shekhe wetu Maalim Nurdin Kishki kwamba wale waliokuwa nje yawezekana wakawa wamepata fadhila kubwa zaidi kuliko sisi tuliokuwa ndani, lakini kila kitu kina asbabu yake, na hii mvua ya leo imekuwa na asbabu maalum, yawezekana ya kuwaongezea watu ujira katika ibada zao wanazozifanya. Nami sikujiandaa kusema sana, lakini nawashukuru kupata fursa ya kuwasalimia Waislamu wenzangu. Tunasema Waislamu popote pale walipo ni Uislamu mmoja, sote tuna wajibu wa kushikamana, sote tuna wajibu wa kupendana, sote tuna wajibu wa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana hicho ndicho kinachotuunganisha sote katika maeneo yetu, sote katika mataifa yetu, si kwa ubora wa mambo tunayoyafanya, wala si kwa ubora kwa elimu ya dini tuliyokuwa nayo, wala si kwa ubora kwa elimu ya dunia tuliyokuwa nayo, isipokuwa ni kwa ubora na kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nguvu zake na imani yake ndio ametupa sisi nguvu ya kuweza tukapumua na kufanya mambo tofauti katika taifa letu. Tuendeleeni kwa pamoja kumcha Mwenyezi Mungu, kumwomba Mwenyezi Mungu kwanza atusame kwa yale ambayo tunayafanya bila kukusudia na kukusudia, lakini pili tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu kuwasaidia Waislamu wenzetu popote walipo duniani, nao waendelee kuwaweka katika hali ya amani, utulivu, lakini pia awaponye maradhi yao wale ambao watakuwa wamebahatika kupata maradhi kwa bahati mbaya kwa namna moja ama nyingine. Waza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Mheshimiwa, karibu tena. Ndugu zangu Waislamu, hivi inaleta raha kidogo, ama sivyo? Inaleta raha. Basi inshallah Sheikh Nuruddin Kishki